Mimi swali langu la mwisho, ulizungumza vizuri ukasema wilaya ya Kinondoni ni moja ya wilaya ambazo zinafanya vizuri sana na zinaweza zikajitegemea. Lakini tunaelewa shida ya vijana kwenye kazi bado ni kubwa. Mnasaidiaje kama halmashauri? Mnawaza nini kuhusiana na vijana? Kwa sababu hata hawa ambao tunazungumza kwenye bodaboda, shida ni hiyo hiyo. Anaingia kwenye bodaboda kwa sababu labda alimaliza hadi chuo lakini hakupata nafasi za kazi. Kama wilaya ya Kinondoni, targets ni zipi kwenye hawa vijana?
Mimi kwanza nikushukuru kwa swali zuri. Kinondoni hivi ninavyozungumza, toka kipindi ambacho nimekuwa meya, mimi nimekuwa meya toka mwaka 2020. Mpaka hivi ninavyozungumza tuna almost shilingi bilioni 17 tumezikopesha kwa vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu ili waweze kujiajiri. Sasa kujiajiri ziko njia nyingi. Kujiajiri sio lazima uwe dereva wa bodaboda. Kujiajiri ni kutafuta biashara halali inayoweza kukupatia kipato. Sasa ukisema unakuwa bodaboda, utaendesha bodaboda mpaka una miaka 50 unaendesha bodaboda, ni lazima uanze kuzoea. Kwa hiyo jambo hilo ndio tumekuwa tukilisema sisi. Na sisi kwenye mapato yetu kama ulivyoona tumetenga 10% Tunatoa kila mwaka shilingi bilioni 6. Na wakati mwingine zikafika 7 kulingana na bajeti. Kuwapa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hivi ninavyozungumza tayari tumetangaza tena wito wa kuwataka vijana, kina mama na watu wenye ulemavu wale ambao wana michanganuo ya kutaka kufanya biashara waje wakope. Sasa kupitia hilo mimi niseme tunayo changamoto. Moja ya changamoto ambayo nataka niseme ni hali ama niseme tabia ambayo imeanza kujengeka sasa hivi kwa watu wengi, kutaka mafanikio ya haraka badala ya mafanikio ya muda mrefu ambayo mafanikio madogo madogo ya muda mrefu ambayo tunasema ni sustainable, ni endelevu. Wako vijana wengi wamekopa fedha lakini wamekimbia na fedha. Ndio maana nimesema Kinondoni tuna almost 17 billion watu wamekopa, wameingia mitini, na wakati mwingine unatafuta kile ambacho walikisema wanakikopea ukioni.
Bilioni 17.
Bilioni 17.
Kwa miaka mingapi hiyo?
Ni karibu miaka 4 hivi.
Okay.
Mtu anahama kama vile nilivyokueleza, Dar es Salaam ni cosmopolitan. Unajua ukiwa mkoani, mkoa fulani, huko mkoani, mkoa fulani, kuondoka kwenda wilaya nyingine ni kusafiri. Huyu unampata. Lakini Dar es Salaam bahati mbaya mtu anaweza akakopa Kinondoni, akakimbia akaenda Mbagala. Na akahama kabisa Kinondoni na kwenye nyumba aliyokuwa anapanga akaondoka. Sasa kuna wimbi la kutokuwa la ukosefu wa uaminifu limejitokeza kwa watu wengi hasa wanaokopa. Na ndio maana hata jana nilikuwa najaribu kuzungumza mahala nikasema sasa pengine serikali ifikirie upya kuhusu mikopo ya 10%. Unapomkopesha mtu unataka uone amebadilika. Unamkopesha mtu, chukulia hizo bilioni 17 za Kinondoni. Hivi tungekuwa tunasema tunajenga barabara ni kilomita 17. Barabara ya lami kilomita 17. Ina maana ungekuwa umekomboa watu wengi. Tungeshughulikia mafuriko kwa kiwango gani kwa hizo bilioni 17?
Hamna namna ya uwajibishaji kwenye situation kama hiyo.
Sasa sheria ndio ile tunayokuja kwamba uwajibishaji, TAMISEMI imeleta mwongozo kwamba watu wakamatwe, washtakiwe. Wako ambao tumeshawakamata, tumewashtaki. Lakini hiyo kesi sasa si kesi ya madai. Na kesi ikishafika mahakamani, wakati mwingine ndio serikali inawezekana ikawa ni ikadhulumiwa, isipate kile ambacho inastahili. Kwa sababu ili umshinde ile kesi ni lazima uende ukatoe ushahidi mahakamani. Sasa wewe umekopesha watu 1000.
Kweli utakuwa unashinda mahakamani, mwanasheria wa manispaa kila siku anapambana na watu 1000. Unaweza kuona huo ugumu wa hilo jambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaanza kufikiria kwamba serikali ifikirie pengine hizi fedha ambazo halmashauri inatakiwa izitenge kukopesha kina mama, vijana na watu walemavu, labda serikali manispaa ziagizwe hizi fedha ziwe zinapelekwa benki na iteuliwe benki maalum ambayo sasa itakuwa inakopesha hivyo vikundi. Kwa nini? Benki sina taratibu za kukopa. Mtu ataweka dhamana au kutakuwa na ushahidi gani na nini na nini na nini. Lakini kwetu kwenye halmashauri kumekuwa kidogo, mimi nasema kuna ugumu.
Dhamana ya huku kwenye halmashauri ni ipi ambayo ipo? Kwa sababu as long as ni mkopo lazima
Ni barua ya serikali za mtaa anakotoka na NIDA yake na mchanganuo wa biashara
basi
Na wanatakiwa kuja kama kikundi, sio?
anaotaka kufanya, na wanakuja kama kikundi, sio mmoja mmoja.
Sio mmoja mmoja.
Lakini kuna wakati hicho kikundi kinaweza kikaondoka chote, ukasikia akipo.
Au hawajuani, yani wamekutana wanatengenezana tu.
Au wanakwambia hivi, wanaanza kuleta hivi, wanatengenezana. Na kadiri unavyowaelewesha inakuwa kidogo ni mtihani.
I say.
Lakini hapo hapo unajua bado kuna hawa vijana kwenye situation kama hiyo, kuna vijana ambao wanalalamika wameshaenda kutafuta mikopo na wamekosa. Ile inakuwagaje? Inaangalia kitu gani? Kwa sababu wapo ambao walipeleka na ideas na nini na hazikufanikiwa kwenye halmashauri.
Mimi ni shuhuda. Kijana ama vijana walioleta andiko zuri la kibiashara la kutaka kukopa, tumewakopesha. Hao wanaokuambia, na wapo ambao wamefanikiwa,
Na kuna ambao wamefanikiwa. Okay.
wako ambao tumewakopesha magari. Mimi natoa mfano, kuna kikundi kimoja Wazo, kata ya Wazo. Huu sasa ni mwaka wa 5. Wale vijana waliamua kwamba sisi tunataka kufanya biashara ya kuzoa taka. Ni wasomi. Wakaandika andiko lao, wakataka halmashauri iwakopeshe magari. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifika mahala, kuna wakati alisema, jamani, msiwape watu hela kidogo kidogo, wapeni pesa nyingi ambazo wanaweza wakafanya biashara kubwa na wakarudisha. Hata akidokoa kidogo, chakula kikiwa kingi, hata mtu akidokoa si kinakuwa bado kipo.
Ndio.
Lakini ukimpa kidogo akidokoa hapo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo sisi tumefika hatua Kinondoni kuna vikundi vimekopeshwa mpaka milioni 100 mpaka milioni 200.
Kikundi cha watu wangapi hicho?
Kina watu watano, kina vingine wako 10.
Okay.
Kwa mfano hao naokueleza sisi wamenunua magari ya takataka. Na sisi halmashauri tunatoa tenda za kuzoa takataka.
Yeah.
Tunamwambia wewe bwana, tunakupa tenda kwa magari haya, utakuwa unazoa takataka kata ya Wazo na kata ya Kunduchi.
Sawa sawa.
Kuna mahoteli mangapi? Kuna nyumba ngapi? Kwa hiyo gari ile inafanya kazi, wamefungua ofisi, wamepata vijana ambao wanapita wakicollect hizo takataka, kuna kupakia kwenye magari, kupeleka dampo, na wanafanya marejesho, wanarudisha pale halmashauri. Wana mwaka wa 5 wanafanya hizo biashara.
Sawa.
Sasa wengine hawako tayari kwa hilo.